Yako hakuna wa akiba, huyo ni mama yako, hakuna kopi yake. Huyo ni mama yako, hakuna mwingine. Watu wengi wanapitia laana, mambo yao hayaendi yanakwama. Watu wengi wanapitia mikosi, kila wakifanya jambo linagoma. Kumbe chanzo kutokumjali mama, kumbe chanzo wametelekeza mama. Machozi ya mama nani ayaone? Machozi ya mama nani ayatazame? Kilio cha mama nani akione? Kilio cha mama nani akitazame? Alipoteza ubinti wake ili akupate wewe, alivumilia mateke na ngumi ili akulee wewe, alikesha usiku akikubembeleza, alivumilia tabu na shida anapokuguza.
Nani kama mama, mpole na huruma. Nani kama mama, mlezi mkarimu. Mtunze mama, mama mjali sana, oh sana. Mtunze mama, mama mjali sana, oh sana.
Haujui tu etu, utambui tu etu kwamba mama ndiye mbingu ya dunia na baraka za Mungu ziko juu yake, juu yake, kwamba mama ni mbingu ya dunia na baraka za Mungu ziko juu yake, juu yake. Ukitaka maisha marefu mtunze mama yako, ukitaka baraka za dunia mtunze mama yako.
He, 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 he. Mwinjilisti, ngoja kwanza na mimi nichangie kidogo. Tena umeongea maneno ya hekima. Unajua kwamba hiki kizazi ni kizazi cha Insta na challenge za TikTok. Kizazi kinachojua kumposti mama na kuandika mama nakupenda, alafu mama mwenyewe hana simu, anauzwa machungwa barabarani, hana hata smartphone. Kizazi ambacho mama mmoja aliweza kuwalea watoto 10 kwa kuokoteza okoteza, lakini leo watoto 10 wanashindwa kumlea mama yao. Asa wonye wonye. Yaani wakati wa utoto walikuwa wanamgombaniana, ni mama yangu, ni mama yangu, hamna, ni mama yangu. Mama amekuwa amezeeka, wanaanza kusema wewe ni mama yako, ni mama yako, wewe ndio umhudumie. Ala, ala. Alafu mmekazana eti oh, sijawahi kuona miujiza duniani, hakuna jipya. Wewe hujai kuona miujiza? Yaani wewe mchepuko wako unamtumia hela ya kusukia 300,000. Mama yako unamtumia 20,000 atumie mwezi mzima. Bado unasema hujawahi kuona miujiza? Hiyo nayo ni miujiza. Bado kidogo tu utatembea juu ya maji. Wewe mchepuko wako unamtumia laki, anakuambia baby, hani hujatuma na ya kutolea. Lakini mama yako ukimtumia 5,000 anakushukuru, anapiga na magoti, anasema mwanangu, Yesu akuinue, akulinde. Kuna tofauti kubwa sana kati ya baby asante na mwanangu ubarikiwe. Ndio maana unaombewa we lakini hauinuki. Umetoa sadaka hauinuki. Sikiliza, nataka nikuambie kitu. Hizo baraka unazozitafuta kanisani na kuombewa hazipo kanisani. Rudi kwa mama yako kamtunze. Kuna baraka anazo mchungaji wako na kuna baraka anazo mama yako. Tumia akili wewe. Mtunze akiwa mzima, sio unasubiria afe ndo unakimbilia kununua jeneza la bei eti ndo unamjali mamako. Kama hilo jeneza la bei ni dili, mnunulie mpenzi wako au nunua la kwako mwenye ukiwa mzima, ila mamako mtunze akiwa mzima. Ala.
Nani kama